Na huku unasikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni tarehe 14 za mwezi wa pili 2025, Valentine Day kwa wale wote ambao wako na wenzi wao, ambao wako na vichuna vyao, ambao wako na totozi zao. Sisi bado tupo kwenye harakati za kuangalia mazingira jinsi nchi iko inakwenda. Mimi ni Rajabu Wakili Kabonga, the one and only town DJP, na hapa uko unaisikiliza Baraka1 TV kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Haki ni kwamba kila kitu kiko na wakati wake. Huo ni ukweli na wala haiwezi kupingika. Kuna jambo moja ambalo pia kwanza nitaka niweze nikwambie. Zamani kuna mzee mmoja hivi alikuwa anaitwa Bikue Bikue. Bikue Bikue alikuwa ni mzee wa Kibembe na aliweza kuimba nyimbo za akiwa disi Wanyarwanda jinsi walikuja, baadaye wakaanza kugeuka na kuanza kujiita Banyamulenge na baadaye kusema kwamba batapigana na Babembe. Unaona, Bikue Bikue aliweza kutabiri mambo tokea zamani sana. Sasa ili kuweza kuona hii kazi ya Bikue Bikue, tembelea Baraka1 TV Channel 2. Iko pale tayari. Kwa hiyo ingia hapo kwa description utakuta link. Gusa hiyo link alafu uende pia hadi kwa Baraka1 TV Channel 2. Kule utakutana na ile kitu ya Bikue Bikue. Usikose pia kusubscribe Baraka1 TV Channel 2, pamoja na kushare pia na kucomment, na kwa ni jambo la maana sana. Kwa upande wa B1 TV Channel 2 tutakuwa tunarusha matangazo yetu live na ndani ya studio tungali tunarekebisha studio ndugu zangu. Kwa hiyo mambo yatakuwa sawa na tutakuwa tunafanya hayo mambo yote. Kwa hiyo ni hivyo. Sasa leo kidogo mafua mafua, lakini tutaenda sawa. Tutazungumzia kuhusiana na jinsi hawa Wanyangalakata walivyokipata cha moto huko maeneo ya Kale. Unaona walikuja Iusi pale, wakachukua Iusi, wakachukua Kale, wakapiga mapicha. Baadaye moto yenyewe ikiwa kuanguka ni hatari. Walipata balaa. Yaani katika shida ambazo wamezipata pale, wamepata shida kubwa sana. Na jambo jingine pia, mauaji ambayo yalifanyika Goma, msanii maarufu pale Goma Delcat Indongo ambaye aliuliwa en pleine journée akiwa yuko anafanya tournage ya muziki yake. Na hiyo muziki ilikuwa iko concerne ba M23 gisi waliingia Goma na brutalité, mauaji, uporaji, bila yote. Huyo msanii wetu aliimba ile muziki. Unaona hawa ndio wa vrai wazalendo. Kisha leo sasa hii gouvernement Patrick Muyaya banamklase parmi ba martyrs. Wakati hapo balimfungaga, sasa iko naimba iko nakosoa serikali juu ya kazi mbovu zenye serikali iko nafanya, bakamtia mprison. Alikuwa kwa Mumunzenze, alitoka Mumunzenze hapa kwenye walivunja, sasa M23 inaingia. Lakini leo serikali inaanza kujitesa sasa kutaka kumkamata Delcat Indongo kama vile ni mtu wao, wakati wao walimrejeta. Unaona vitu kwenye serikali yetu sometime iko nafanya. Okay, sawa, tuko wazalendo me isikuwe saa yenye niko na kukosoa na kwambia hapa unakosea, unanichukia. Lakini sana mkosoa mwingine unafurahia. Tuache hypocrisie. Tazungumzia hii. Aliuliwa na ba M23 na RDF en pleine journée. Kisha après kumua sasa kile balifanya. Kaa hapo hapo tu. Na pia tutagusia kuhusiana na Rwanda imepata pigo kubwa sana. Ndio ile yenye nilikuwa nawaambia sisi tuko na option mbili. Tuko tunasubiria maamuzi ya Union Européenne. Kenye bataamua kule. Kama haiko kwa faveur yetu na sisi tunafanya vyetu. En plus ya ile Chad, si ngombe kwamba Chad tuko na Chad, tuko na Burkina Faso. Chad imetuma plus ya 700 soldats. Plus ya 700 na wale banapiganaga na ba terroriste kule kwao. Ndo Chad nayo ilisema wana mie kamsaada kangu wako. Sasa hii tukafanya saidia muzalendo. Wana mie kamsaada kangu wako ndo Chad naye kisa alifanya. Ewa mie bwana Felix mzee wangu na mimi wangu hapa baende ba force. Donc mambo iko naenda inajamilioni. Nilikwambia M23 na RDF kama haikujiretirer eo peke itakuwa retiré par force. Par force ndio itakuwa retiré par force. So kwa hiyo Umoja wa Ulaya umeweza kuipatia vikwazo Rwanda. Imepiga sanction, imepiga vikwazo hivi Rwanda Paul Kagame na gisi kiko sa Saka kamshito ndo kataisha kabisa kawakisa vile kakifagio. Na baadhi ya viongozi wa jeshi wa nchi ya Rwanda wamepata masanction. So haya mengine haya yote tutayazungumzia hapa. So karibu sana, hii ni Baraka1 TV. Jamani, endeleeni kula bata, lakini huku mkiwa mko mnafikiria Kongo. Kunyweni maji, fanyeni kazi zenu, lakini mkuwe mko kera kere na DRC, kera kere na Bakongole. So operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea, na hiyo operation tuko tunaifanya kwa ajili ya kukusanya pesa. Tuongee lugha nzuri. We are collecting money and this money will help us to feed our soldiers. Yeah, let me be honest. That's the only reason. Our reason is to collect and to feed our soldiers. You know what I mean? Yes, that's it. So namwona Ankis Kandeze iko UK bwana. Feza da Feza bwana. We depuis ile siku mpaka sasa hivi naona kimya tu. Huko UK pale. Mambo ni sawa kule. Pia Sibwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, naona Make yuko Afrika Kusini. Mohamed Papi Ramadhani, Mohamed Papi bwana kutoka Afrika Kusini. Pia Jacques Bahati kutoka Columbia USA, yuko Columbia Missouri, na pia bila kumsahau Kiza Salum, Mashaka Ayamba kutoka Akron huyo USA, na Dieudonné Butoto maarufu kama Meshaka akiwa yuko Michigan. Hawa wote wako wanaitizama Baraka1 TV. Pia Elisha Ramadhan, Elisha yuko Kenya Nairobi, Hassan Ramadhani pia yuko Indiana USA, Emmanuel Mwang'ombe naye pia iko sasa hivi ananiambia yuko Juba. Yuko Juba. Juba ni Sudan land, eh? Yeah, Sudan land. Iko naendelea kuitizama Baraka1 TV. Bwana ndugu zangu, karibuni sana na tuungane wote kwa pamoja ili tuweze kufanya hili hapa. Kabla ya kwenda tu nitakudondoshea kwamba majira ya saa 9 tutakwenda kuzungumza kuhusiana na silaha ambazo zilinyang'anywa Mupena Ruzizi. Niliwaambia kwamba huku kuko magari yenye ilikuwa inakuja na silaha za M23. Unaona? Baada ya ile batayo mzima yenye iliangamizwa na jeshi la Burundi, kuko lile gari liliweza kuwa stope liko na silaha maminisio usiku. Wanasema wao ni za FARDC, kumbe sio za FARDC, ni batu ya FARDC babombafu wa moyo ba mwizi wenye walikuwa bashaingia mkopo juu ya kuweza kufaire tomber Uvira. So zile silaha ziliingia mikono ya wazalendo. Wazalendo balizirécupérer zile bunduki. Sasa tutaongea majira ya saa 9. Na appel ambayo imekuja ni kila jeune wote wa Msidi Kivu. Achana na wale banani ba voyous ya Bukavu. Bukavu kuko ba traître ba mingi, bamushi, bandugu yetu bamushi, baadhi ya bamushi lakini sio wote. Baadhi ya bamushi ni basaliti. Unaona? Basha kula rushwa kisha banaandika barua za société civile kwamba banaambia ba autorité ya vile wo baache basipigane, baruhusu tu M23 iingie, juu basifanye maafa kama vile iko inafanyika Goma. Huko nasikia kui niveau yenye watu wanafikia. Tutaongea hivi yote saa ngapi? Saa 9 hapana saa hizi. Nitakuja kupatia hizi details zote. Ndio kama nchi kwenye iko naenda tuko na bashenzi ba mingi. Na moja kwa moja tuanze na hizi taarifa hapa kutoka huko maeneo ya Kale. Ilikuwa ni tarehe 12 za mwezi wa pili 2025, majira ya saa 8 hivi, saa 8 kuelekea saa 9, ndiko tuliweza kushuhudia kuanguka kwa Ihusi mikononi mwa magaidi wa RDF pamoja na M23, huku akiwa kunasindikizana na watu wa Alliance Fleuve Congo. Kipindi hicho hicho ndicho wazee wa makanzu na wazee wa makoti tunawaita hivyo walikuwa wanaenda kuonana na bwana Corneille Nangaa Goma. Unaona? Huku wana plan kuendeleza harakati zao za mapigano. Baada ya kuchukua ile maeneo iliweza kuwaumiza watu wengi sana, akasema FARDC inakimbia, FARDC ile ilikuwa ni mikakati ya kivita kama jinsi ninavyomwambiaga, ilikuwa ni mikakati ya kivita. Na jinsi nilikuwa nasema mara mingi pale kuko majeshi ya Burundi, kuko wazalendo ambao walitoka huku ambao ni pure kabisa, hapana wale fake. Unaona? Walitoka huku chini ndio walienda kurenforce pale. Bwana Foka Mike iko pale. Unaona? Wengine pia wako pale.
Kutoka Bunyakiri na wao pia walisogea pale. FDNB, jeshi la Burundi lilisogea liko pale. Unaona, juu Kale ikianguka ni karibu na Kavumu, na pale Kavumu kuko zaidi ya 5000 soda Burundi. Eske unafikiri ni normal bata supporter? Hawezi supporter. Kwa hiyo kilichofuata ni baada ya hao magaidi kuingia pale na kama kawaida yao kupiga picha, kuanza kutuma, oh, Ihusi tombe, Kale tombe, watu wakavunjika mioyo. Nikamwambia pana, tulieni, acheni kuvunjika mioyo. Ndio kuna wasaliti ndani yake ambao walisababisha vile, lakini jeshi la Burundi liko pale na wazalendo bado wako pale. Kilichofuata majira ya saa 12 kama na Mackenzie minute hivi, FARDC infanterie ikakuja. Wazalendo bonge la infanterie wakashuka. Unaona? Isase nanto. Hapana sema ile titi, isase nanto. Isase nanto. Isase nanto. Risasi moja na mtu moja. Risasi moja na mtu moja. Na ikiwezekana hata risasi moja inapenya kwa watu wawili. Ndio jinsi ndio operation ilikuwa. Ilikuwa ni operation isase na mtu. Risasi moja na mtu, risasi moja na mtu. Kwa hiyo sasa walikuja ile ma 18h passé wakaanzisha moto pale. Wanakuambia moto ilikuwa ni hatari. Usiku yote ya hiyo le 12 kuamkia le 13 walipiga, walipiga, walipiga mpaka adui kutafutana. Kutafutana kwa adui kwafanya pia ilipofika majira ya asubuhi ndege zikatoka Kalemi na zingine zikatoka Kisangani. Nilimwambia kwamba kuko ma orbor ziko zinatoka maeneo ya Rwanda kukuia hivi zinaingia Mkongo. Ehe, na zile nazo pia ndege zikaenda kwanza zikaanzia kule kwenye walikuwa maeneo ya Kale, Ihusi kote kule, ikapiga ikapiga ikapiga. Apre kupiga ikafuata zile maorboro nazo kuna. Ilikuwa mkisanga kimoya pale. Wakapiga wakapiga wakapiga. Yaani watu ni nukuri kuimana nukuri kuimana. Unaona? So unajua Mnyarwanda analiaga nukuri kuimana. Ukimpiga sana sikia nukuri kuimana nukuri kuimana. Walikungutwa kiasi kwamba unaambiwa ni zaidi ya watu 87. Donc wanafika hata plus ya 100 wenyewe walikufa. Jeshi la Rwanda hapa nazungumzia RDF. Oh, mnasema Rwanda, Rwanda, Rwanda iko na arme, Rwanda. Arme gani iko na ile ya uchafu ya bamwizi, ba violeur? Eh? Est-ce que Rwanda iko na arme? Bamwizi, ba violeur, ba voleur, ba sanguinaire, ba génocidaire ndio wanayala mu RDF. Wewe unafikiri kwa mtu mwenye anakuja hapa kuja kusaidia nchi? Hakuna. Ule ni adui, na adui siku zote yeye ni kuiba, kupora, kubaka na kuua. No, lengo lake ni kutaka kumaliza watu. Juu kitendo cha kumaliza watu ni kutia watu uoga. No. Kwa hiyo hiyo ndo kazi ambayo ilifanyika kati ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku wakiwa na wazalendo wakishirikiana pia na jeshi la ulinzi la Burundi. Kazi ilikuwa ni nzito mno. Kuna kitu kimoja hapa ambacho nataka nikusikilizishe. Rais Kikwete wakati yuko rais, kabla hajawa rais mstaafu, aliwahi kuzungumza kwenye kikao kimoja cha East Africa. Ndio rais pekee ambaye pia alikuwa hakubaliani na kitendo cha Kagame. Akaongea na Kagame na Museveni. Akawaambia kwamba haya matatizo ambayo mko mnaenda kuyafanya Kongo ni mambo ya kumaliza kwa kuzungumza. Sasa kama Rwanda unasema unatafuta FDLR Kongo, kwa nini usiite FDLR mkae meza moja mzungumze na myamalize? Wewe una lako jambo kule. Alivyoongea vile tu Kagame, bwana Skeleton akavimba, akanuna. Ndio ile wakati yenye mlikuwa mnasikia kuko mafujo fujo hivi, ilipariki fujo inaenda zuka kati ya Tanzania na Rwanda. Ndio ile wakati pale. Dosi ilikuwa ni sasa tumsikie kwanza rais mstaafu Mrisho Kikwete akizungumza juu ya hili swala. Mimi nilimshauri tu Kagame, nilimshauri tu, lakini mwenzangu akachukulia ile personal kiasi kwamba mambo ikaharibika. Tumsikie.
Kwa upande wangu binafsi sijasema lolote kuhusu Rwanda Pamoja na maneno mengi kuhusu Rwanda au viongozi wake, pamoja na maneno mengi ya matusi na kejeli yanayotoka kwenye vinywa vya viongozi wa Rwanda dhidi yangu. Sio kwamba sisikii, wala sio kwamba siambiwi yanayosemwa, au sijui kusema, au sina la kusema. La hasha. Sijafanya hivyo kwa sababu sioni faida yake kuendeleza malumbano. Uhusiano unaelekea kupata mtikisiko baada ya mimi kutoa ushauri kwa serikali ya Rwanda kuzungumza na mahasimu wao. Ndugu zangu, ushauri ule niliutoa kwa nia njema kabisa, kwani bado naamini kuwa kama jambo linaweza kumalizwa kwa njia ya mazungumzo, njia hiyo ni bora zaidi kutumika kuliko vita. Isitoshe, ushauri ule nilioutoa pia niliutoa kwa serikali ya Kongo na niliutoa kwa serikali ya Uganda pale pale kwenye kikao kile. Na katika mkutano ule Rais Yoweri Museveni aliunga mkono kauli yangu. Rais wa Rwanda hakusema chochote pale mkutanoni. Baada ya kurudi nyumbani ndipo tukaanza kuyasikia maneno tuliyoyasikia na tunayoendelea kuyasikia. Kwa kweli nimesikitika, nimestaajabu sana kwa jinsi walivyochukulia ushauri wangu na wanayoyafanya havifanani kabisa. Completely out of proportion and completely out of context. Iweje leo mimi kutoa ushauri ule ionekane jambo baya, jambo haramu, jambo la ajabu, jambo la kushutumiwa, jambo la kutukanwa? Hata kidogo.
Ukiachana na hivyo pia huu bwana Skeleton anaitwa Skeleton Kagame, watu wake ambao walikufa kwa hii vita ya Ihusi ya jana, ya le 13 hiyo, ni watu wengi kama kisi nilivyowaambia, na ile imepelekea Rwanda kujaribu sasa kuwaondoa wanajeshi wake nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, sababu waliopoteza maisha ni wengi. No, na hivi jinsi wako wanazidi kupoteza maisha Kongo, itafanya jeshi la Rwanda liwe dhaifu mno kiasi kwamba watashindwa ku maintain na kuendeleza harakati zao kama vile jeshi katika maeneo ambazo FARDC na Wazalendo pamoja na jeshi la Burundi waliweza kurekipere baada ya kuwapiga hao watu ni pamoja na Luzira, Chibanda, Kalehe Centre, Ihusi, Mungwawere, Muhongoza, Rambira, Bushushu. Unaona Bushushu nayo pia ilikuwa iko moto sana, na Nyamukubi. Sawa, na Nyamukubi. Na hiyo jana magharibi wakawapandisha mpaka Lushebere. Lushebere kule tutafika mpaka nani, mpaka Nyabibwe. Unaona? So kwa hiyo mambo sasa hivi kule yamekuwa ni tofauti sana na jinsi watu walivyokuwa wanaanza kukatishwa tamaa. So FARDC na Wazalendo wako vizuri. Kikubwa tu ni hili kuendelea kuwa support kwa kila njia na kuweza kuwaombea pia, kwa sababu mnapoombea majeshi yenu mnakuwa mnafanya kazi kubwa. Wao ndio pekee ambao wako wanapigana kwa ajili ya kuweza kutetea taifa. Na big up sana pia kwa majeshi ya Burundi, sababu uwepo wao pale ni kazi kubwa ya kuweza kusaidia DRC iondokane na haya matatizo ambayo tuko tunapitia. Nafikiri rais wa Burundi alisema kabisa hali yenye iko inakuja huko tutatafutana, na kweli walitafutana. Hivi tunangoja tena kama watasogea karibu sana, wasogee tu, watatukuta pale. Ukiachana na hizo habari za Kalehe, tunarudi Goma ambako msanii maarufu ndani ya jiji la Goma, Descartes Indongo, ambaye aliweza kuuliwa na magaidi wa M23 na jeshi la Rwanda RDF mchana kweupe majira kama ya saa 7-8 hivi. Unaona, aliuliwa pale wakati yuko nafanya shughuli zake za muziki. Alikuwa anafanya shughuli zake za muziki, alikuwa anarekodi nyimbo yake, asharekodi nyimbo, anaanza sasa kuifanyia clip. Unaona? Na ile clip ndio Warwanda walikuya wakamuua. Unakumbuka tu kwamba wakati anatoka prison aliweza fanya hii clip hapa, hii video. Unaona? Hii video inasema nyinyi mnapokea adui, adui anakuja anaingia, mko mnampigia na mikono. Ndio ile yenye nilikuwa naambia juu ya watoto ya Goma ile wakati. Mnyarwanda anaingia Goma, mnatoka manyumba mnaenda mnamshangilia. Uvira hawezi fanya hivyo hata. Fizi hawezi fanya hivyo. Bo labda na Bukavu juu pia niliona mangambo za Nyabibwe, mangambo za Shushu, mangambo za Kale, Iusi wakati waliingia pale. Hey, ulisi watu wako wanaenda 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 wanapokea karibu sana, karibu sana. Mungu wangu. Eske Mnyarwanda mnamjua mzuri mwe? Mnyarwanda, eske Mnyarwanda mnamjua mzuri? Bo malheureusement batoto ya mingi ni batoto bazaliwa mu mademila abakonaga vita. Lakini kwa yule mwenye aliishi na Mnyarwanda hawezi kupokea Mnyarwanda. Hawezi kupokea Mnyarwanda. Unaona? Mnyarwanda ni mtu mmoja mwenye roho chafu sana. Ana roho mbaya sana, ni muuaji. Sasa wakati yeye aliweza kufanya hii na kuhimiza watu, kuambia watu mko watu wa hovyo sana. Mko mnapigia Mnyarwanda nani mikono. Anaingia mnaenda mnamshangilia adui. Unaona ile iliweza kuwachukiza, na sio ile tu. Alikuwa anaimba nyimbo zake za harakati tokea utawala wa Felix unaanza. Alikuwa na kritike sana utawala wa Felix. Ashafungwa, akafunguliwa, akafungwa tena na utawala wa Felix. No, na alikuwa yuko en prison juu ya kukritike tu mégestion ya gouvernement ya polisi ya nani ya Felix. Unaona? Kwa hiyo licha kwamba serikali yetu iko na mapungufu, ni serikali ya babumbafu. Ndio. Tuko na maministri washenzi wabumbafu sana. Lakini ile iliweza kumfanya wao kumfunga Descartes Indengo mu prison juu alicritiquer gouvernement. Après pale sasa gisi banakiwa muua saizi. Ndio gouvernement sasa ile ile gouvernement yenye ilikuwa inamfunga inasimama kuanza kusema ke oh ni martyr, ni martyr, ni hero, alikuwa patriote. Alikuwa patriote juu alikuwa na sasa hivi ana critiquer M23. Sasa iko na ba critiquer mwe alikuwa ni enemy wenu. Unaona? Donc serikali yetu ya Kongo il faut isimame. Mimi sita sese kuwa nawaambia kama mnafanya vitu vya mzuri tunaongea, kama mnafanya vitu vya ovyo pia nawaambia mnafanya vitu vya ovyo. Haiko juu mtu anakufa ndio mwanze kuja sasa kumpatia marenki ambazo zamani mlikuwa mnamuita sema iko troubleur. Unaona? Mpaka mfike kusema sema ni mfuta bangi, bangi ndio iko na inamsemesha vile. Lakini leo anakuwa ni hero. Unaona? Anakuwa ni hero leo. Msiwazie kwamba hatujui gisi mlikuwa mnamumaltraiter wa Patrick Muyaya. Unaona? Gouvernement provincial pale yenye balikimbia. Ba gouverneur pale balikimbia. Ba commando vile balikimbia Goma. Baliuzisha Goma ni bakakimbia, lakini yeye alitoka mprison akaresiste Goma na akafanya na mavideo za kucritiquer M23 na iko mule mule ndani. Sasa utamlinganisha huyu na nani na Chirimwami marehemu, rest in peace, ama utamlinganisha huyu na General Bruno Mpenzo ambaye alidetourner franga za basolda za vita. Utamlinganisha huyu na Guillaume Ndjike Kaiko, porte-parole wa gouverneur militaire wa Nord Kivu marehemu mwenye alikimbia vita. Unaona, hauwezi kuwalinganisha hawa watu. Unaona? Donc Descartes Indongo alikuwa ni sio msanii tu, alikuwa ni mzalendo wa ngazi moja ya juu sana. Huwezi kutia uzalendo wake na mtu yeyote pale Goma. Na hii sasa na lancer appel kwa watoto ya Goma. Hii ni opportunité yenu ya kuweza kumanifester sasa existence yenu. Kifo cha Indongo kiwe ndo chanzo cha revolution mule Mugoma. Batoto ya Goma bajene, musikubali mumzike Indongo bila kwenda kusakaje Corneille Nangaa na bande yake. Na lancer hii appel en tant que patriote.
Mutumie hii nafasi mwende M23 RDF mufere fasi nayo, kama batatua batuwe sie wote pale pale. Ifo kusimama sasa kwenda kule kusiege kwenye biko kule nanga kwenye iko kule. Hapana kulala, tusiache hii ipite hivi hivi. Watu biko naandamana Beni. Sasa Beni mko mnaandamana nini kule Beni? Ifo kushuka nani Goma. Ifo kule kuandamania Goma. Twende Goma, tuandamanie Goma pale. Tupige pale M23 tuitoe pale Goma. Raia isimame. Kila siku biko naua watu. Kila siku. Bajene biko nakufa Goma kila siku. Hakuna siku yenye iko napita bila kusikia 5, 6, 4, 10. Biko nakufa Goma. Achana na wenye biko banapotea bila kujulikana banenda wapi. Sasa eske mtabakia mwiyo hali mpaka wakati gani? Msanii wetu asizikwe kabla jeshi la Rwanda alijatoka mu vile Goma. Msanii wetu asizikwe kabla huyu wa mandevu, huyu mshenzi Corneille Nangaa mwizi bumbafu pamoja na Willy Ngoma bashenzi benzao bana. Na hapa ni Banyarwanda ba gouverneur wenye balitetea pale. Huyu moya Manzi Willy c'est un Canadien. Atafanya nini pale? Kama sio kudetourner tu. Mtu anatoka zake Canada kule, alikuwa kuna sensibiliser mafranga kule za Banyarwanda kupitia Mahoro Association ambayo iko Marekani. Wanaungana, wanakuwa wanatia franga kila siku zile wakawa wanatumia M23. Unafikiri pale atafanya nini kama sio kuya kuiba? Si ni kuiba tu. Bali mtia pale juu ya nini? Bali mtia pale juu ya kumpongeza kwamba kazi nzuri yenye ulifanya kule diaspora ya kuwa na kutuletea franga. Na wewe sasa kaa hapa, anza kutafuta sasa na wewe upate uweze kurudisha franga zako zenye ulikuwa unachangia. Kwa hiyo pale ni kuiba tu, ni kuiba, arudishe franga zenye balikuwa bana investir pale na wenzao kule diaspora bakule franga. Mu makabine yake unafikiri banaendo batangia mule. Kama sio Wanyarwanda kutoka Canada, kutoka Amerika, kutoka Australia, ndio watangia mule ndani. Kwa hiyo ni nafasi sasa hivi ya Goma kuweza kusimama. Il faut kaka totelema Goma na webisa bino boy avec oyo basali koboma artiste musicien na biso de cult indongo wana nde opportunité na biso. Il faut kaka totelema, totelema tokimisa bango. Il faut biso nyonso ba jeune, ba mama, ba vieux, biso nyonso na balabala. Il faut tolakisa M23 RDF ki tolembi na makambo na bango. Baoboma bato chaque jour, tous les jours bato baokufa, ba jeune baokufa, bao bazo disparaître, koloba bango te, toyebi meme ata effectif te, baokende wapi toyebi te. Donc il faut ba jeune botelema kaka, kolala te. Msobuko mnalialia tu, oh Goma tunateseka. Tunateseka nini? Tusimame tuingie barabara, hii ndio nafasi. Na kila mtu Goma mwenye iko na silaha yake, usiende kuipeleka kwa M23. Uko na bunduki, kaa nayo, itakusaidia. Mtu ajuake. Mtu ni suple peke. Biko na bantimidea sema wewe mwenye iko na army alete, mwenye iko na nani, ile yote ni juu ya kutaka kufanya nini, kuwaogopesha. Zika bunduki yako mubulongo. Sasa consigne itafika sasa, kila mtu na wake. Kila mtu na wake. Batakimbia mwile Goma. Unaona? Nilikuwa nakwambia depuis mwanzo Goma. Msisede Goma, ba militaire yetu ni bamwizi, ni baskule, ni babumbafu, acha kula rushwa sawa, acha bakimbie me raia, acheni kubapokea haba watu ni bauaji. Hawa watu ni watu waovu. Nilikuwa nasema hivi mara mingi, nasema ba jeune. Lakini watu biko natoka barabara wanaenda wanawapokea, M23, M23, M23. Ni bauaji hawa watu. Haya, wanaanza kuwaua wanamuziki. Kesho watakuwa ni sisi waandishi wa habari tuanze kutafutwa. Na kama sisi hapa ndio balaa. Unaona? Inabidi waondoke. Waondoke kwa kutaka ama kwa kutokutaka. M23 lazima iondoke. Sisi wenyewe hatuwezi kupigana sisi kwa sisi, hapana. Lakini ni lazima tupigane kwanza na M23. Kisha baadaye wakishaondoka ndio zile bunduki tunazirudisha kwa mikono ya serikali. Tusibaki nazo. Unaona?
Tunazitia mikono ya serikali. Mao makamanda wa wazalendo ambao wapo karibu. Lakini kwa sasa hivi kwanza mwenye yuko na bunduki yake aitie. Uko na mpanga wako tia makali. Sababu action zenye zitafanyika mwide jour Goma ni hatari. Lazima M23 waondoke. Hatuwezi kufa hivi gisi tuko tunajiona. Hapana, trop c'est trop. Kwa hiyo hao jamaa walimuua huo msanii wetu Descartes Indongo, walimuua mchana kweupe. Kisha apres kumuua wakamvalisha tenue ya FARDC. Unakisa watu ni watu moya ba hatari. Wakamvalisha tenue ya FARDC ili semekane kwamba alikuwa ni soda wa FARDC ama alikuwa ni mzalendo mwenye kuna bunduki ndo mwenye baliua. Wazalendo tuko namna nyingi ya wazalendo. Tuko na wazalendo ambao wako wanapigana vita na bunduki. Tuko wazalendo ambao tuko tunapigana vita ya media kama hivi, na tuko na wazalendo ambao wako wanatumia pia sauti zao kuimba kwa ajili ya kutetea taifa. Ndio sisi wazalendo watatu ambao tuko tunatetea taifa mpaka sasa hivi. Sasa huyu alikuwa ni mzalendo ambaye yuko anatumia microphone yake, sauti yake kama mwanamuziki kwa ajili ya kutoa message na iweze kufikia taifa. Wanamvalisha tenue ya FARDC, basha muua mchana kweupe, kisha wanasema seme alikuwa ni mzalendo mwenye yuko na bunduki. Of course ni mzalendo, ndio alikuwa ni mzalendo, lakini alikuwa mzalendo na ni wa bunduki. Kumuua kwake kumeweza kutia hasira sana Beni ambako alikuwa yuko maarufu sana kule, makao yake makuu Beni. Watu hivi leo Beni watu wanaandamana kuchoma barabara, mapine ile hasira, lakini ile haisaidii. Hii maandamano ilifo ifanyike Goma, hapana Beni, hapana Butembo, hapana, inatakiwa ifanyike Beni. Tena kule kwenye Corneille Nangaa iko na kula mwanamke wa watu na franga za province na wale ba gouverneur ba Bahati, ba Manzi, ba nani, ifanyike kule maandamano, hapana Beni.
Jambo marafiki wa uhuru, les amis de la liberté. Juu ya ukosefu, donc juu ya kukosewa na viongozi, raia inapigia adui mkono. Haiku kusema oh, ni kutaka population, hapana. Ni juu ya kukosewa na viongozi. Uimagine adui iko naingia jeshi bale biko na susia pays kusema bapiganie inji, banakosa mabunduki, ba jeune resistant kusema bapigane, banakosa msaada yoyote. Bale ba généraux, ba colonel bote balikimbiaka zamani, banakimbia zamani. Sai population iko saba yatima, banakosa nani mwongozi nani, donc tutendea kitu gani? Mais pour votre information, gisi kila mtu yote anajua mkombozi hakuwaki ile kwanza mutie mkichwa yenu, on ne libère pas un peuple, le peuple se libère. Sai hatuko ni kukotea gouvernement, hatuko ni kukotea ya hao baadui aba benye nilikuwa nawaambia kila siku, mtusi haezi ongoza inji. Hii maneno njo iliuaka Laurent Desire Kabila, mnamjua très bien. Na sai kwa wakati nye niko naongea kwa kila mtu yote, sai mimi najua atanisikia, niko Goma, niko Goma na hakuna kutoka hapa mpaka hii maneno ipate mwangaza. Gisi nimeongea, on ne libère pas un peuple. Askari jeshi bashaka kimbia, leo hii tuko mu mikono ya adui. Ni vitu vyenye tulikuwa naongea depuis zamani, tunasema kitu kusema ile MONUSCO ile iko a complicité na adui. MONUSCO kukotea gouvernement inakuwa kukote tena ya adui. Eske hamuoni gisi biko nenda gawanya inji na nani mkombozi? Sai kwa hiyo wakati yenye tuko amo, kila mtu anabakia kimya, kila mtu anabakia kimya, kuangaliana tu, sema Kinshasa batatupa sijui nini na nini. Ile ni bongo, ni bongo.
On ne libère pas un peuple, le peuple se libère. Ile mutie mukichwa yenu. Kila mtu yoyote mwiko nanisikia kwa hii wakati yenye tuko amo leo hii, kila mtu kuna chunguzana kusema oh, nikaongea batanifunga sijue nini batafanya nini. Bo, kama unaitika kutawaliwa na mutusi, bakia kimya. Kama unataka liberation, jiunge na wakombozi benye habiko ni kukotea gouvernement ya Kinshasa, benye habiko ni ku hii group ya barebele yenye biko na jita amo ba M23 bananga sijue nini. Ile yote ni politique ya muzungu, banataka gawanya inji. Freedom, kila mtu ajitayarishe, hatuwezi tika kutawaliwa na bale batu.
Na jambo jingine la kumalizia ni kwamba Kagame bwana amepata pigo kubwa baada ya Umoja wa Ulaya sasa kuweza kuingia na kuweza kujadili mustakabali wa nini kifanyike kwa ajili ya kuweza kumpiga Paul Kagame. Hatimaye Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kushinda kidiplomasia ile ambayo nilikuwa niko nasema tuko tunasubiria maamuzi kwanza kutoka kule ngazi ya juu. Hatuwezi kuingia kuangazia vita ya direct wakati labda wakubwa kule wazee wa kazi watatupa sheria, lakini wangetunyima sheria sasa, hapo ndo tungeangazia. Tunaona mpaka Felix ameenda nani, ameenda Ujerumani sababu alijua tayari mambo inaenda sawa, akasema no, ngoja kwanza ni voyage kidogo, maana iko na kama 20 jours iko na 20 jours ya voyage. Alikuwa nasikia matako iko na mlumaluma kukiti, akasema oh, il faut ni voyage tu. Akaenda kule na Ujerumani Munich, watakuwa na reunion le 15 kesho na le 15 kuanzia leo ya leo na kesho na kesho yake. Kwa hiyo Umoja wa Ulaya umeweza kuhukumu na kumwambia Rwanda na kumpa Rwanda vikwazo vifuatavyo. Kwanza, imeweza kuvunja ule mkataba wa Umoja wa Ulaya kununua madini kutoka Rwanda kwa sababu Rwanda hana madini. Coltan nini hana. Licha kwamba iko na invite aseme biko na coltan Rwanda. Wanatoka wapi? Monsieur Skeleton. Na jambo la pili pia ni kuweza kuondoa msaada wote wa kimaendeleo kwa Rwanda, na pili kuondoa msaada wa kijeshi kwa Rwanda. Kumbuka kwamba OTAN, NATO ilikuwa inapatia bunduki za kisasa Rwanda, inampa mambo mengi, na hata ile nani ule msaada wa majeshi yake kwenda kufanya kazi kule Mozambiki na sehemu zingine, na pia wamesuspend, wamevunja, wamesema kumbe Rwanda bwana ni muuaji sana. Tuko tunanunua kolta kwake, aseme iko na kolta, kumbe hana, iko naenda uwa Kongo, anaiba Kongo, anapora Kongo, ndo anakia kutuuzia. So ile imeweza kuwafungua watu akili na kufikia hatua kwamba sasa hivi Rwanda haijui ikamatie wapi, iende kushoto, iende kulia, iende mbele ama iende nyuma. Jambo la kushangaza ni kwamba wazee wa makoti, wazee wa ngwasuma, wazee wa vitambaa au wazee wa makanzu wameenda kumuona Paul Kagame. Waende waongee tena na Paul Kagame, washangae na Corneille Nangaa, na wako wanaenda kinyume na serikali. Serikali haiwatumi, serikali haiwa mandate ili waende wa represent ambako wako wanaenda. Wako wanaenda kimanguvu nguvu yao tu. Aba Katolika ni watu moya ya ajabu. Bakatolika, balokole, watu moya ya ajabu sana. No. Hamwezi ingia mpolitiki ya nchi wakati mwendo venye mlihusisha nchi. Huko Corneille Nangaa sasa hivi si alitoka mkota ya gani? Kama sio kota ya SS. Ayuko mwendo venye mlimchagua Corneille Nangaa kuwa nani, kuwa president wa Seni. Ona bia alifanya. Wakina Ngoy Mulunda, wakina Abbé Malumalu na wengine. Abe Nshole. Mko mnenda wapi? Cardinal Ambongo. Bousala nini? Eske boyo kasoni te? Na makambo bousala. Ah, mon Dieu. Wana eza bien te. Congolais azonyokama. Bakongolais bazokufa. Bazokufa. Lakini mko naenda kunégocier.
Tutanégocier na Barwandais mpaka siku gani? Ifo ifike hatua niwaambie, ifike hatua tustope hii système ya kusema kwamba ili mtu aaccède ku pouvoir il faut aende akamate bunduki. Aikamata bunduki anakuya na aende wapi? Aende Rwanda na Uganda, ndo akuye sasa ti aimpose serikali bamwingize mu gouvernement. Tukiendelea hivi, ina maana Kongo tutakuwa faible moya ya hatari. Na niwapatie tu kitu kadogo. Unaona Rwanda iko na souci ya kuaffaiblir armée yetu de plus, ma service yetu ya renseignement ikuwe affaibli de plus, ma DGM banani bote juu baja presque bote ya ba DGM ni babumbafu presque bote biko natumika kukota ya banani ya Barwande. Mpaka leo hivi ba DGM biko napitisha mamizigo ya Barwande, mabunduki ya Barwande ya M23. Ushaelewa? Unajikuta kwamba watu wao wenyewe ndio wako wanahusisha nchi. Sasa ili kutaka kuendelea kuaffaiblir ndio hii, endapo tutakubali négociation na aba ba M23 leo hii, wenyewe wataingia mu armée, sio M23 ni Banyarwanda ndugu zangu. Wataleta cahier de charge yao yenye inajaa maliste ya ba généraux, ba colonel, ba major ba Kinyarwanda. Biko na babibi yao na bafamilia zao Rwanda. Ndio wataingia mu armée congolaise. Kisha wale wanapewa maposte stratégique. Kisha wale ndio wanakuwa wako wanaongoza jeshi. Après tena bata créer tena rébellion nyingine, après kama ni 5 kama ni 8 tena bata créer nyingine tena. Bana réclamer vingine tena. Tena banaingizwa. Donc ile ndio système yenye biko nataka, ndio système yabo fait yenye biko naenda nayo. Sasa ifo tuvunduke na tushavunduka. Mkongomani yoyote ukisikia tu banasema seme twende tunégocier na M23, kuanzia gouvernement yenye iko en place, il faut tuiangushe. Bakisema tu négociation na M23, ase serikali Felix anakubali négociation pa na Felix, il faut tumwangushe kisasa. Na lobiboy soki gouvernement endimi ke ekosala négociation na M23, il faut kaka botelemela yango, il faut gouvernement wana ekweya, il faut gouvernement wana ekweya, parce que soki banégocier bakokotisa ba Rwandais na armée na biso na ba service ya renseignement na biso, donc tokozala affaibli de plus. Toloba ke oyo toza infiltré, wana nde ekozala infiltration ya ajabu sana, parce que basi bakoti déjà. Et alors système na bango kaka eza kokotisa ba Rwandais na ba service na biso. Soki bakoti après 5 basali mwa rébellion mosusu, bakoti lisusu, basali mwa rébellion lisusu, bakotisi bango lisusu. Wana nde système na bango, tosi toyebi yango kala. Et alors soki toyebi système na bango, il faut kaka totelema, tondimela yango te. Il n'y a pas de négociation avec les Rwandais M23. L'Alliance Fleuve Congo de M. Corneille Nangaa, c'est un frustré, c'est un voleur, c'est un mafieux. Nangaa ni bumbafu moya wali moya ya juu. Mi nasema hivi, j'assume mes mots. We, mi ndio niko nasema. Unaona, muzalendo, vrai muzalendo. Niko nasema hivi. Kwa hiyo kila mtu fasi kwenye iko jeune, simama, pigania taifa lako. Partout ozali kaka telema. Bunda pona ekolo na bingo. Bunda pona ekolo na biso. Kongo eza kaka moko. Kongo ni moja. Leo Goma biko nalia kila siku. Na niliwaambiaka muache kuwapokea M23. Mutalia, mutalia M23 tunaijua, Barwande tunabajua, mutalia. Lelo kaka bazolela. Bazolela. Bo, kwa hiyo ndo hivyo, ndo hasara ambayo imeweza kumpata Paul Kagame hiyo, na matumaini yangu ni kwamba kuanzia hivi Kagame yeye atajitoa ye peke mu RDC Mugoma, swate ajitoe ye peke swate atoke kwa nguvu. Juu hapa deja bazungu bashamwacha mkisanga. Sasa na kala kamuli kake atashida tu iko na tapatapa. Deja basha muabandone Kagame iko mkisanga. Et alors ba Tchadien plus ya 700 soldats biko na kuya deja.
Unaona? Ba Sud Africain biko pale. Baburundi biko, oh moshe. Mambo inaenda kuwa moto. So big up sana kwa wote ambao mko mnaendelea kuwa pamoja na sisi na tunashukuru sana kuona jinsi tuko tunashirikiana. Lakini pia jua tu kwamba ili uweze kufuata ile utabiri ya bikue bikue yenye ilikuwa nasema bikue bikue nini na nini sijui gisi Mnyarwanda gisi alikuya tusa nini na nini. Tembelea Baraka1 TV channel 2. Fuata hapo kwa description kuna link, ingia hapo description, gusa ile link uingie hadi kwa Baraka1 TV channel 2. Usikose pia kule kushare na kucomment pia na kusubscribe Baraka1 TV channel 2. Na hiyo utakuwa unapata habari zetu za moto ngambo zote. Yani tunapiga ngambo zote. Unajua samaki anakuliwaga, unamkula huku na unambinua tena unamkula ngambo nyingine. Nasema samaki. Basi samaki unakula ngambo moja, si ngambo mbili. Sasa kwa hiyo Baraka TV pia unakula Baraka1 TV na pia unakula Baraka1 TV channel 2. Unaona? Asante sana bwana, tunashukuru kwa kuwa pamoja na sisi wote ambao mko mnatutizama. Hayo ndio ambayo tulikuwa tuko nayo kwa mchana huu. Tukutane majira ya saa 9. Saa 9 tuongelea silaha ambazo tulinyang'anya hapa plane ya Ruzizi. Zile ambazo niliwaambia kuna gari imepita usiku wazalendo wakaistopisha, kuangalia ndani mna silaha. Oh, ni za FARDC, kumbe zilikuwa za adui. Unaona ile. Na pia jinsi Wamushi wanaandika barua kutuma kwa guvernora, ase mtuache bwana, mwachie njia au watu waingie, basi pigane hapa, basi kio huwa watu washenzi kweli kweli, pumbavu sana watu. Unaona? Ma société civile hizo. Ndio maana nakwambia hii ma société civile ni za hovyo sana. Kisha raia wanaamini ma société civile moja ya ajabu, wakati wale ndio wa kwanza kuuzisha nchi, wale ndio wako wanakula rushwa. Unaona? Huko watu wenye biko wanajiita ni watu ya Gisaro. Ya leo Gisaro ni nani? Lakini biko na mdefender Gisaro, watu ya société civile biko nyuma ya Gisaro. Basao kama Gisaro ni M23. Watu ya société civile biko nyuma ya Nemi. Basao kama Nemi ni M23. Biko nyuma ya Joseph Kabila. Kabila ni M23, ni Alliance Fleuve Congo. Ushaelewa? Kwa hiyo société civile hizi za Bukavu ni za kishenzi. Wanaandika barua aseme wacha M23 iingie. Kisha baanza panikia watu waseme oh, Bukavu watu wako wanakimbia, gouverneur ashakimbia, alikuwa na reunion jana. Tutazungumza vyote hivyo majira ya saa 9. Aha. Unaona? Kwa hiyo watoto wa Bukavu pia mko mnatuangalia wengi sana pale. Mnasikia wengi. Acheni paniki. Bado yetu bamushi. Kama mshakula franga za ba M23, mukule tu. Lakini Bukavu haitaanguka. Tunabakomesha pale, tunatia Baburundi ndo viko kule na bazalendo wetu ndo viko kule. Kwa hiyo mwe pale mshakula franga zitabatoka mapua. Ulikula franga za Mnyarwanda utazinyamba. Shauri yenu. So tukutane majira ya saa 9 bwana. Saa 9. Lakini pia tukumbuke kwamba Operation Saidia Mzalendo bwana iko inaendelea. Bado tunaendeleza hizi harakati za Operation Saidia Mzalendo. Kokote ambako unapatikana, kokote ambako uko unatusikiliza, bwana fanya hivyo, fanya mchango wako uweze kufika kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu ambao wako wanamwaga damu, wako wanamwaga jasho ili kuweza kutetea taifa. Unaona, kila mtu anapambana kwa ngambo yake. Kama ninavyosema, sisi tunapambana kwa ngambo ya microphone, wengine wanapambana kwa ngambo ya muziki, RP, Dekalte, Indeongo, wengine pia wanapambana huku wakiwa wako na silaha mkononi. Kwa hiyo wote tunakusanya kwa pamoja, tunasaidizana tuweze kusongesha ili gurudumu letu mbele. Nchi ni hii ya kwetu, hatuna nchi nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo lazima tusimame kwa ajili ya kutetea taifa hili. Hili ndilo taifa letu pekee, hatuna taifa jingine. Nafikiri tunaelewana pale. Okay, asante sana, tukutane majira ya saa 9.